Huu ni mtoko wa wadau wa kulima na tuko hapa katika ukumbi wa Mabeo jijini Dodoma. Ile siku ambayo tumekuwa tukikwambia kwa muda mrefu sana. Kama umepata nafasi ya kuweza kupita kwenye mitandao yetu ya kijamii, lakini pia kupitia channel ya Mchongo TV, tumekuwa tukikutangazia kwa muda mrefu sana kwamba utakuwa na mtoko wa wadau wa kulima, wa kilimo. Tutazungumza mengi, lakini pia kupata burudani, ile adhma ambayo tumejiwekea kwamba tunahakikisha kwamba Afrika inaweza kuilisha, I mean Tanzania inaweza kuilisha Afrika kwa ujumla. Na leo tuko hapa na mimi kama unavyoniona hapa nipo katika red carpet, napata nafasi ya kuweza kuzungumza na wageni mbalimbali ambao wanafika hapa kuweza kuona wamejiandaaje, lakini pia wanazungumziaje usiku wa leo. Mimi naitwa Catherine Masaba na hii ni Mchongo TV. Yes.
Fahamu tumeanzisha sasa benki yetu ya ushirika ikisaidiana na benki nyingine kama Tanzania Agricultural Development Bank, CRDB na nyingine, kuhakikisha kwamba zinatoa mikopo ya riba nafuu kwa vijana wetu ambao wanajishughulisha na shughuli za kilimo hapa nchini, kwenye mnyororo mzima wa kilimo, sio kulima peke yake, lakini kwenye the whole value chain ya agriculture katika nchi yetu. So these are the some of the efforts ambazo Wizara ya Kilimo ina implement katika kuhakikisha kwamba kilimo kinakuwa ni shughuli ambayo inavutia. Na swala la masoko, kama mnavyoona sasa kuna ubora mkubwa sana wa masoko ambayo yanapatikana katika nchi, lakini pia kuna wanunuzi au biashara ya mazao ya kilimo yame attract pia wanunuzi wengi sana kutoka nje ya nchi. Kama sasa hivi unavyofahamu kwamba kwa mfano korosho, ya sehemu ambazo miaka ya nyuma ulifikiria kwamba you are not interested going to Mtwara, going to Lindi, you are not interested going to Katavi, hizo ni sehemu ambazo sasa zina attract watu wengi. Immigration imekuwa kubwa na ni net immigration, watu wakienda hawarudi, na wakienda wanakuwa permanent, wana settle kwa sababu kilimo kimekuwa ni biashara ya kuvutia sana katika Tanzania kwa miaka hii karibuni.
Sawa, shukrani sana.
Asante sana.
Yes, labda Madam Roda huna lolote la kuweza kuzungumza je usiku wa leo?
Ninalo. Kilimo Roundtable tumepata nafasi ya kuaminiwa na Wizara ya Kilimo na leo kushirikiana na Wizara ya Kilimo tumeandaa Agriculture Summit Dinner Gala, lakini asubuhi tulikuwa pale na majadiliano viwanja vya Nane Nane kwenye pavilion ya kilimo. Tulikuwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda, lakini sasa na Katibu Mkuu, Naibu Katibu Mkuu Nindi, na sasa hivi tuko naye na tuko hapa kwa ajili ya kufanya majadiliano na wadau wa kilimo. Sio tu tunatoka mtoko, lakini tunakuja kusherekea tasnia ya kilimo. We celebrate agriculture, lakini we dialogue for solution na kupata na kubadilishana uzoefu na kuweza kusikia maoni ya wataalamu, lakini pia kuweza kusikia maoni ya wakulima wetu.
Shukrani sana.
Asante.
Mimi niwape nafasi ya kuweza kuingia ndani. Sawa. Ya mtazamaji, huyu alikuwa ni katibu mkuu kutoka Wizara ya Kilimo. Kama ambavyo umeweza kumsikia hapo, ameweza kuzungumza mengi ambayo tunategemea katika sekta ya kilimo. Vijana tunashauriwa kuweza kuingia katika sekta ya kilimo. Yapo mengi ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wameweza kuiandaa kwa ajili ya vijana. Umesikia hapo kuna matrekta, mikopo na vitu kama hivyo. Hii ni Mchongo TV na leo tupo hapa katika Agriculture Summit and Gala kwa ajili ya kuweza kuzungumza na wadau wa kilimo kuelekea ile adhma ambayo tumejiwekea kuhakikisha basi Tanzania inaweza kuilisha Afrika. Yes, hii ni Agriculture Summit and Gala Dinner, sehemu pekee ambayo imetukutanisha katika usiku wa leo wa tarehe 6 ya mwezi wa 8, siku ambayo tumekuwa tukisubiri kwa muda mrefu sana. Tumekuwa tukikutangazia kwa asilimia kubwa sana katika social network zetu, ukiangalia pale Mchongo TV, lakini pale Kilimo Roundtable tumekuwa tukitangazia takuwa na mtoko wa wadau wa kilimo, na leo tuko hapa katika ukumbi wa Mabeo. Tutazungumza mengi sana na wadau wa kilimo, lakini pia serikali na vijana kwa ujumla wamejiandaje na usiku wa leo, lakini pia kuelekea ile adhma ambayo tumejiwekea kwamba kuhakikisha basi Tanzania ina uwezo wa kuweza kuilisha Afrika kwa ujumla. Na hapa napata nafasi ya kuweza kuzungumza na wageni ambao wamefika usiku wa leo. Habari yako?
Nzuri sana, habari ya saizi?
Salama. Kwa mtazamaji ambaye anaangalia TV kwa wakati huu hapa, angependa kuweza kufahamu jina lako ni nani na unatokea wapi?
Mimi naitwa Oscar Kimaro, natokea taasisi ya Private Agricultural Sector Support Trust, ama kwa kifupi tunasema PASS Trust. Tuko Dar es Salaam kwa maana ya makao makuu, lakini tunafanya kazi kwenye sekta ya kilimo nchini Tanzania, na shughuli yetu kubwa sana ni kuhakikisha kwamba wakulima, wafugaji, wavuvi wa sekta nzima hiyo tunayozungumza Wanaweza kuzifikia fursa za mitaji kupitia mikopo ya bank. Kwa sisi tunakuwa ni taasisi ya kuweka dhamana kuhakikisha kwamba hao makundi niliyoyataja yanaweza kuzifikia hizo fursa kwa urahisi.
Yes, tuko hapa katika usiku wa leo hapa Mabeo, na jukumu kubwa limeweza kutuleta hapa ya kuzungumza wadau wa kilimo. Unazungumzaje usiku wa leo?
Usiku wa leo ni tukio muhimu sana ukizingatia theme yetu ama message kubwa ambayo tunaibeba katika tukio hili ni juu ya kuhakikisha kwamba Tanzania inapata fursa lakini inakuwa na uwezo wa kuilisha Afrika. Na wadau kama wadau tukikutana, kwanza tunakula pamoja kwa maana tumeanza kushiba sisi, lakini tunaamini kupitia fursa hii ya majadiliano na kutambua nafasi na shughuli zinazofanywa na wadau mbalimbali, basi tunajenga msingi mzuri sana wa kuipeleka Tanzania katika hiyo dira ambayo tunayo sisi kama taifa.
Kwa upande wako labda una maoni gani na ungetamani sana Kilimo Roundtable waweze kuongeza nini hasa kwa upande huu wa kilimo?
Nafikiri mnafanya kazi nzuri. Kilimo Roundtable wanafanya kazi nzuri kushirikiana na Mchongo TV na wadau kama sisi PASS Trust na wengine. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba sauti za wakulima na sauti za kutoka kwenye kilimo na ufugaji na uvuvi zinapata nafasi kwenye fursa za maamuzi, lakini vile vile zinatengeneza mawazo ambayo yatasaidia kuinua hii dira ambayo tunayo sisi kama taifa. Kwa hivyo zaidi ya hapa ni kuhakikisha kwamba sauti za kule chini zinasikika vizuri. Leo mchana tulikuwa na bahati ya kuwa na waziri mkuu mstaafu ambaye pia ni mwenyekiti wa baraza la ushauri kwa Mheshimiwa Rais kwenye eneo la kilimo, na akasisitiza hilo kwamba mwisho wa siku pamoja na sisi ambao tunatazama katika sekta hii hapa kwa ngazi ya juu, kuna haja ya kusikia sauti zaidi zinatokea kule kwa wakulima wadogo wadogo ambao ndio wanaolisha Tanzania lakini ndio wanaolisha Afrika. Kwa tukiwajengea uwezo na sisi kama taasisi ambayo ni ya dhamana na inayowezesha wananchi kiuchumi kupitia fursa za upatikanaji wa mitaji na mikopo na kuwajengea uwezo katika hilo eneo, maana yake ni kwamba tutaweza kujenga bidhaa au kutengeneza products wanasema kwa Kiingereza zitakazojibu changamoto ambazo wanakutana nazo ili kuongeza thamani kwenye mnyororo ule wa thamani ambao unaanzia katika ngazi ya uzalishaji mpaka anapofikia kwenye mlaji. Kwa hiyo hicho kikifanyika kitatoa fursa kwa watu wengi zaidi kuweka mikakati itakayowezesha wale wakulima wadogo wadogo ambao ndio kwa kiasi kikubwa wanajihusisha na shughuli za kilimo nchini Tanzania. Na Kilimo Roundtable wana nafasi ya kufanya hiyo kwa kiasi kikubwa. Yeah.
Yes, shukrani sana.
Asante sana.
Mimi ningependa kukupa nafasi ya kuweza kuingia ndani basi kuweza kushiriki kwa pamoja. Ndio, hawa ni Trespasser wameweza kufika hapa katika red carpet ya Mtoko wadau wa kulima, ambapo tumekutana leo katika ukumbi wa Mabeo. Mengi yataweza kuzungumzwa usiku wa leo kuelekea ile adhma ambao basi tunahakikisha Tanzania inaweza kuilisha Afrika. Yes, tukiwa sambamba na Kilimo Roundtable ambao ndio wameandaa shughuli hapa, bila kusahau Climb Up, vile vile benki ya CRDB, bila kusahau Mchongo TV. Mimi naitwa Catherine Masaba, nikusihi tu endelea kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho, usipitwe kile ambacho tutajifunza katika siku ya leo na tutajadili, lakini pia kuweza kunetwork na kukutana na wadau mbalimbali kutoka hapa ukumbi wa Mabeo jijini Dodoma.
Ni sisi kama Climb Up tunatarajia pia kuweza kuleta mawazo yetu kuhusu namna ya kuongeza ufanisi katika sekta ya kilimo na ufugaji, hasa kwa kutumia masuluhisho ya TEHAMA ambayo tunayatengeneza sisi wenyewe kama Climb.
Neno lako la mwisho katika usiku wa leo, na kipi cha kuweza kumwambia mtazamaji ambaye anakutazama kwa wakati huu?
Na washauri watege sikio, waweke macho yao wazi kuangalia na kusikiliza kile ambacho tutakuwa tunajadiliana, na pengine nina uhakika kuna kitu wataweza kuokota chenye kusaidia ili katika shughuli zetu za kilimo na ufugaji waweze kutekeleza kile ambacho tutashauriana na kukubaliana katika kuboresha shughuli zetu za kilimo.
Sawa, mimi nisikuchoshe, nikupe nafasi ya kuweza kuingia ndani, kuweza kujionea ni nini hasa kitaendelea usiku wa leo.
Asante sana.
Sawa, yes, hao walikuwa ni Climb Up, kama ambavyo umeweza kusikia hapo walichokizungumza juu ya usiku wa leo, mtoko wa wadau wa kilimo. Na leo tuko hapa na tutarajia kuweza kusikia mengi katika ile sera ambayo adhma tumejiwekea kuhakikisha basi Tanzania ina uwezo wa kuweza kuilisha Afrika. Na usiku wa leo tutakutana na wadau mbalimbali wa kilimo ikiwemo vijana, wanawake, kina mama, kina baba, bila kusahau viongozi mbalimbali kutoka serikalini, na mgeni rasmi atakuwepo Mheshimiwa Waziri mstaafu Mizengo Pinda usiku wa leo. Mimi naitwa Catherine Masaba na hii ni Mchongo TV. Bado tuko hapa katika red carpet ya mtoko wa wadau wa kilimo kuzungumza na wageni ambao wamefika katika usiku wa leo. Wana maoni gani na kitu gani hasa wanazungumza? Karibu sana.
Asante sana.
Mtazamaji anayekuangalia kwa wakati huu hapa labda angeweza kutambua jina lako na unatokea wapi?
Mimi naitwa Ikunda Teri, ninafanya kazi na jukwaa la wadau wa kilimo wasio wa kiserikali, yani ANSAF. Tuko Dar es Salaam. Ndio.
Unazungumziaje usiku wa leo hapa ambao umetukutanisha wote kwa pamoja kuweza kusikiliza katika sekta ya kilimo?
Kwa kweli naweza nikasema tukio hili ni tukio zuri, limeandaliwa vizuri sana, limetuleta wadau wengi pamoja, na ninaamini kupitia jukwaa kama hili tutaweza kubadilishana uzoefu, tutaweza kushirikishana fursa mbalimbali, na bila shaka inaweza ikasaidia pia kuweza kutufikisha kwenye hatua moja zaidi.
Labda neno lako la mwisho nisikuchoshe sana kwa sababu tunakimbizana na muda. Una neno gani la kuweza kumwambia mtazamaji ambaye anaangalia kwa wakati huu?
Mimi kwanza niwapongeze Kilimo Roundtable, lakini pia nitoe wito kwa wadau wa kilimo kuweza kutumia fursa zilizopo kwenye sekta ya kilimo, na hasa wakitembelea, najua mitandao ya kijamii kwenye Kilimo Roundtable na majukwaa mengine mbalimbali ambayo yanatoa taarifa zenye fursa, waweze kuzitumia fursa hizi. Maana yake kwa kweli serikali yetu imejitahidi sana kuweka mazingira wezeshi ili watu waweze kufanya shughuli za kilimo. Kwa hiyo hasa vijana, ningetoa wito kwa vijana watumie mikopo iliyoko kwenye halmashauri zao, lakini pia mikopo inayotolewa kupitia BBT program kwenye mifuko ya pembejeo. Mabenki mengine siku hizi yameanza pia kutoa fursa kama hizo. Kwa hiyo watembee na kujifunza. Ndio.
Sawa, niko na dada hapa, nisingeweza kuacha uweze kupita bila kutia neno lolote juu ya usiku huu. Karibu.
Asante, habari.
Salama, labda mtazamaji angeweza kutambua jina lako,
Ninaitwa Jacqueline Mkindi. Mimi ni mkurugenzi mtendaji ama CEO wa shirika linaloitwa TAHA, na kazi yetu kubwa sisi ni kuiendeleza na kuitangaza tasnia ya horticulture nchini Tanzania.
neno lako katika usiku wa leo, labda una ujumbe gani hasa kwa Watanzania?
Kwa Watanzania nasema kilimo ni biashara, na kikubwa zaidi ni nawaambia Watanzania wenzangu kwamba sasa hivi kilimo Tanzania yani kimepamba moto, fursa ni nyingi sana, masoko yamefunguka. Kwa hiyo sasa sisi ni kazi kwetu kupambana, strategic partnerships, ubia wa kimkakati ili tuweze kufikia kufanya biashara zinazoeleweka. Yes.
Mimi nisikuchoshe, basi nikupe nafasi ya kuweza kuingia ndani ili uweze kujishuhudia kile ambacho kimetuleta usiku wa leo.
Asante, nashukuru. Asante sana.
Sawa, huyu alikuwa ni kutoka TAHA pamoja na ANSAF. Umeweza kuzungumza mengi katika usiku wa leo na wageni bado wanaendelea kufika hapa katika red carpet na anapata nafasi ya kuzungumza nao. Habari yako?
Salama za kwako.
Salama kabisa. Kwa mtazamaji ambaye anakutazama kwa wakati huu hapa, angependa kuweza kufahamu jina lako, lakini pia unatokea taasisi gani?
Naitwa Khalid Mgaramo, natokea taasisi ya kuendeleza korido ama kongani za kilimo Tanzania, inaitwa AGCOT, ambapo tumehamia sasa hivi kutokea tulikuwa SAGCOT pale zamani, kwa wale ambao wanafahamu SAGCOT. Kwa hiyo sasa hivi ni AGCOT, kwa maana tunashughulika na korido zote za kilimo Tanzania na sio ile ya Southern ambayo tulikuwa tunafanya mwanzoni peke yake.
Mimi ningependa kuweza kusikia neno lako juu ya usiku wa leo ambao umetukutanisha wote na tuko hapa tunazungumza wakati huu.
Kwa kweli ni kitu kikubwa sana hasa katika tasnia yetu ya kilimo. Imekuwa kwamba tulikuwa tunaona kwenye tasnia zingine kuwa na mambo kama haya ya mitoko kama hii. Kwa hiyo at least hii ni level nyingine ambayo na sisi tumefikia kwenye kilimo. Ni ubunifu mzuri na zile jitihada za kufanya kilimo kiwe kitu cha kuvutia kwa rika zote, especially vijana, na kuona kwamba ni chanzo kikubwa cha ajira na maendeleo ya nchi yetu, na kama vile tunavyolenga kuilisha bara la Afrika, nafikiri kwa mwendo huu tutafika vizuri.
Tutafika.
Yes, kabisa.
Yes.
Asante.
Yes, huyo ni mmoja kati ya mdau na kama ambavyo umemsikia hapo amefika hapa katika usiku wa leo katika kuzungumza mawili matatu juu ya sekta ya kilimo kuelekea ile azma ambayo tumejiwekea kwamba Tanzania basi tunahakikisha inailisha Afrika. Karibu.
Asante.
Habari yako?
Salama kabisa. Za kwako?
Salama. Kwa mtazamaji ambaye anakutazama kwa wakati huu hapa na angependa kuweza kufahamu tuko na nani hapa katika red carpet hii
Kuna Bi Vumilia Zikankuba, ni mratibu wa mradi wa BBT Project 1.
usiku wa leo, kwa upande wako unauzungumziaje hasa?
Usiku wa leo ni muhimu kwa sababu ni wa kipekee kwamba watu wanatoka kwa ajili ya kuongelea mambo ya kilimo. Yes.
Neno lako kwa mtazamaji hasa unaweza kumjuza, unamwambia nini hasa?
Namwambia mtazamaji kama anaweza afike, ajumuike nasi ama atufuatilie kwenye vyombo vya habari na aweze kutoa mchango wake kwenye masuala ya kilimo.
Mimi nisikuchoshe sana, nikupe nafasi ya kuweza kuingia ndani, lakini pia umependeza. Hongera. Yes. Yes, huyu ni mmoja kati ya mdau ambaye amefika hapa katika red carpet na nimeweza kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na usiku wa leo, na bado wageni wanazidi kufika, napata nafasi ya kuweza kuongea nao. Kaka, habari?
Salama, habari ya kazi.
Salama kabisa. Labda tungeweza kutambua jina lako, lakini pia unatokea kampuni gani?
Mi ninaitwa Filipo Charles, ni agronomisti, nimetoka kampuni ya Premium, kampuni ya mbolea.
Umefika hapa katika usiku wa wadau wa kilimo, unauzungumziaje hasa?
Ya kwanza ni event nzuri na appreciate kwanza waandaaji kwa sababu najua hii ndo event ambayo inatuleta pamoja kama wadau wa kilimo kwa ajili ya kubadilishana mawazo hapa na pale, unajua maanake ni mkakati wa kukiinua kilimo chetu.
Kabisa. Kilimo Roundtable ndo wametuandalia event hii hapa. Labda kwa upande wako ungependa uweze kuongeza nini hasa, ama una neno gani sana la kuweza kuambia?
Of course katika ku appreciate event, ninachopenda kushauri pia ratiba tu izingatiwe. Ya ratiba tu, tuishi katika ratiba kwa sababu kila kitu katika ratiba, event ikiisha ndo naweza nikaona kwamba kipi ambacho kinaweza kikaboreshwa au lakini sasa hivi madam hata event haijaanza, kwa hiyo sijaona gap ya kusema kuna changamoto gani iboreshwe.
Sawa, mimi nisikuchoshe, nikupe nafasi ya kuweza kuingia ili tuweze kuzingatia ratiba hasa.
Asante.
Yes, huyo ni mmoja kati ya mgeni ambaye pia ameweza kufika hapa usiku wa leo. Kama ambavyo nimekuambia, hii ni Agriculture Summit Gala, inakutanisha wadau mbalimbali wa kilimo kuweza kuzungumza ile azma basi kuhakikisha Tanzania inaweza kuilisha Afrika, na wageni ni wengi wanaweza kufika kwenye red carpet ya usiku wa leo. Sijui nianzie wapi, kulia ama kushoto? Ladies first. Habari yako?
Salama.
Mtazamaji angeweza kutambua jina lako, lakini pia unatoka taasisi gani?
Naitwa John Damian, natokea Shirikisho la Vyama vya Ushirika Tanzania, TFC.
Usiku wa leo ambao umetukutanisha hapa, kwa upande wako unauzungumzaje hasa?
Mimi naona ni fursa kwetu Shirikisho la Vyama vya Ushirika kwa sababu tunakutana na wadau mbalimbali hasa kwenye upande wa kilimo. Yeah.
Unamwambiaje mtazamaji ambaye anakuangalia kwa wakati huu hapa, neno lako kuhusiana na usiku?
Kwa kweli hii round table ya kilimo ni fursa kwetu sisi, imetukutanisha na wadau tofauti tofauti, hasa tukiangalia masoko ya nje kwa upande wa kilimo. Kwa hiyo kwa kwetu sisi ni fursa.
Kwetu ni fursa. Basi mimi nikupe nafasi ya kuweza kuingia ndani na kuweza kupata ratiba ambazo zinaendelea.
Asante sana. Habarini za jioni mabibi na mabwana.
Yes, wageni ni wengi na nilianza upande huu na niko upande huu sasa.
Habarini za jioni mabibi na mabwana.
Habari.
Salama, habari.
Salama.
Yeah.
Kwa upande wako unauzungumziaje hasa usiku wa leo?
Ambako tunaangalia Tanzania imetoka wapi na tunaenda wapi, hususan tukiwa tumezindua Tanzania.
For me ni fursa kwa sababu ukiangalia TFC tunasimamia vyama vyote vya ushirika, na ukiangalia vyama vyetu vinakata cross kwenye kilimo ambayo ni sehemu kubwa, lakini tuna vyama vya fedha na I mean, ambavyo vinahusika na akiba na mikopo, lakini tuna vyama vya ushirika ambavyo vinashughulika na uvuvi, madini etc. Kwa hiyo nadhani ni opportunity nzuri ambayo tunakutana wadau wote na kuangalia mustakabali mzima wa kilimo katika nchi hii, na sisi kama TFC tukiwa na wadau wengi, na naweza nikasema percentage kubwa ya watu wanaodili ama ambao wanajihusisha na kilimo ni wanaushirika. Kwa hiyo sisi ni muhimu sana kuwepo hapa kujua kile ambacho tunajaribu kukiongelea kwa mustakabali mzima wa maendeleo ya kilimo, lakini na watu wetu kwa ujumla katika nchi hii.
Labda kwa upande wako ungetamani kuweza kuona Kilimo Roundtable wanaweza kuongeza nini hasa katika summit kama hizi hapa ambazo zinakutanisha wadau wa kilimo?
Nadhani ni vizuri tukakutana na wadau mbalimbali, kwa sababu tunapoongelea kilimo ambacho kitakuwa na tija ni kile ambacho kitakuwa na value chain. Kwa hiyo ningefurahi kuona hii round table inajaribu kupata hawa watu ambao wanajihusisha katika mnyororo huu wa thamani, ili tunapokaa na kuongea tunaongea lugha moja, kwa sababu tu tunahitaji kuhakikisha kwamba wakulima wetu Tanzania wananufaika na kilimo, lakini na nchi pia inapata mapato kutokana na kilimo.
Sawa, shukrani sana. Mimi nisikuchoshe, nikupe nafasi ya kuweza kuingia ndani na kuweza kushuhudia.
Asante sana.
Yes. Bado tuko na wageni wengine hapa. Sijakutenga, narudi kwako. Karibu.
Asante, mi naitwa Juma Bruno, ni mkurugenzi wa biashara na ubunifu katika taasisi ambayo inaitwa Tanzania Federation of Cooperative, yaani shirikisho la vyama vya ushirika Tanzania. Kama alivyotoka kuongea hapa mtendaji, Ni kwamba sisi tuna wanachama wengi katika sekta mbalimbali za ushirika, lakini kama ambavyo mnafahamu hata mazao mengi sana yaliyouzwa mwaka huu kupitia hata stakabadhi ghalani na mifumo mingine, basi waliouza ni wanaushirika. Lakini ambacho kwa sababu sio mara yangu ya kwanza kuhudhuria hii round table, sasa hivi wanasema duniani kumekuwa na shocks nyingi, kuna changamoto nyingi sana, sera mbalimbali, tofauti mbalimbali ambazo wanaita geopolitics. Ni namna gani ambazo sasa tunaweza sisi kama Tanzania na wadau ambao kwenye hii sekta tunaweza tukakaa pamoja sasa na kuangalia kinachotokea duniani, kinachotokea labda katika ukanda, na sisi tunatakiwa tufanyeje ili tuweze kufika. Lakini kikubwa ni kuweza ku align kwenye interest, tuangalie kwenye interest za sisi, tunaangalia interest za wanachama wetu kama shirikisho la vyama vya ushirika, lakini na wengine wanaangalia interest zao, labda mashirika ya maendeleo, kuna vyama vingine, lakini tunakaa pamoja tuangalie sasa zile interest zetu tunafikaje pamoja kwa kushirikiana.
Sawa, umezungumza mengi hasa. Mi ningependa kuweza kusikia neno moja tu kwa yule kijana ama Mtanzania anayekutazama kwa wakati huu hapa kutoka kwako sasa.
Ya, mimi neno moja ambayo naweza kaendelea kulisema, tushirikiane kwa vitendo zaidi, isiwe ni vikao labda na makongamano, lakini tuende tutoke zaidi ya hapo, tuende kwenye namna bora ya utekelezaji na pia tuwe tunajipima mara kwa mara. Na nadhani Kilimo Roundtable inaweza ikawa ni sehemu ambapo watu wanaweza wakakaa pamoja wakaangalia mwaka jana waliishia wapi na leo nini kimefanyika.
Mimi nisikuchoshe, basi nikupe nafasi ya kuweza kuingia ndani. Na mtazamaji, hao ni wageni mbalimbali ambao wamefika hapa kwenye red carpet ya Agriculture Summit Gala ambayo imekutanisha wageni mbalimbali. Habari yako?
Njema kabisa, habari za jioni.
Salama. Kwa mtazamaji angependa kuweza kufahamu zaidi jina lako, lakini pia unatokea taasisi gani?
Jina langu naitwa Jovit Alphonse Kajuna, natokea katika taasisi ya utafiti wa mifugo Tanzania, TALIRI. Ndio.
Kwa upande wako unazungumziaje hasa usiku wa leo ambao umetukutanisha hapa kwa ujumla, serikali, sekta ya kilimo, ufugaji pamoja na
Kwa kweli ni siku ya pekee sana na ni fursa muhimu kwa wadau wote ambao wamepata fursa ya kukusanyika katika hema moja na kuweza kujadili mambo mbalimbali yanayohusu sekta ya kilimo pamoja na mifugo.
Mimi nisikuchoshe, neno lako la mwisho na moja tu kwa mtazamaji ambaye anaangalia kwa wakati huu hapa, una lipi la kuweza kumwambia?
Mimi natamani watu waifahamu TALIRI, wafahamu pia na shughuli tunazofanya kama watafiti, kwa sababu kazi yetu kubwa sisi ni kufanya tafiti mbalimbali kwenye maeneo ya mifugo pamoja na malisho na teknolojia zile zinazopatikana baada ya kufanyiwa kazi na watafiti ndio tunazipeleka kwa walaji wetu ambao tunatamani sasa ziwafikie. Ziko teknolojia nyingi mbalimbali ambazo tumezileta, kwa mfano katika kipindi hiki kwenye viwanja vya Nane Nane, zikiwemo za mifugo, malisho, jiwelishe, za upandishaji wa kuku kwa njia ya chupa na teknolojia nyingi kadha wa kadha. Kwa hiyo niwaalike wananchi wote ambao wako maeneo jirani waweze kufika katika viunga vya Nane Nane, basi waweze kujifunza mengi kutoka kwetu sisi watafiti wa mifugo na malisho Tanzania.
Sawa, TALIRI, karibuni sana.
Asante, shukrani.
Yes, sawa. Hao ni TALIRI wanakukaribisha kuweza kufika katika viwanja vya Nane Nane. Yes, kama ambavyo tunazungumza vijana, ingieni kwenye sekta ya kilimo. Hapa wamefika pia. Sijui nianze upande upi? Okay, habari yako?
Nzuri, habari jioni.
Salama. Ningependa kuweza kufahamu jina lako lakini pia unatokea wapi?
Kwa majina naitwa Mulheri Marunda, natokea Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania, TPA.
Okay, TPA. Sawa, kwa upande wako unazungumziaje usiku wa leo hasa?
Okay, kwa upande wangu nazungumzia au naweza kusema kwamba hii event kwa upande wetu tumeichukulia kwamba ni sehemu ya fursa, sisi tukiwa kama wasafirishaji kwa njia ya maji, kwa sababu tunakuelekea sasa nchi inakuwa, na kama unavyoona tunaenda kwenye galas kama hizi kubwa ambazo zinaenda kututambulisha kimataifa. Obvious, na sisi ni wasafirishaji kwa ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa hiyo tumeamua kutumia fursa hii pia kuja kuona ni kipi kilichoandaliwa ili tuweze kutake opportunities, kujipanga zaidi katika upande wa usafirishaji njia ya maji.
Kuna kijana
Asanteni basi, Waziri Mkuu wetu mstaafu, umesema sisi vijana tunaweza tukakuita baba au babu, tuamue wenyewe. Kwanza tumefurahi sana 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 kuwa nawe tena jioni ya leo, lakini pia kaimu katibu mkuu Wizara ya Kilimo na meza kuu ya wadau wote, itifaki imezingatiwa. Karibuni sana. Lengo kuu la Kilimo Round Ilivyoanza ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza daraja na nafasi ambayo tunaweza tukakaa, tukajadiliana, tukabadilishana mawazo, tukabadilishana uzoefu, tukatafuta mbinu mbalimbali za kuweza kuwa wabia, lengo likiwa ni kubwa, kuendelea kuchagiza sekta ya kilimo.
Lakini Kilimo Roundtable ikishirikiana na wadau wake mbalimbali ikiwemo waandaji wakuu ambao ni Climb Up Limited, Uchumi Institute, Wizara ya Kilimo yenyewe, Mchongo TV na ANSAF, wakasema hapana jamani, this is green gold, the future is here. Kwa hiyo we need also to give kilimo. Na leo
Ningependa pia kumkaribisha co-moderator wangu. Mimi nina swali moja. Kaka Obei, sikuachi, karibu. Vijana wametusahau kutoka ule mchana. Yaani wamesema kwamba wametuona hapa hawajatukumbuka.
Asante sana. Habari ya jioni Mheshimiwa mgeni rasmi. Pamoja na kufanya hiyo midaharo, Kilimo Roundtable inawafikia wakulima walioko katika ngazi ya vijiji na ngazi ya wilaya. Na tunapokwenda kule tunawajengea uwezo kwa kushirikiana na wenzetu Uchumi Institute na Mchongo TV. Tunawajengea uwezo katika maeneo ya post harvest loss, tunawajengea uwezo katika mambo ya financial literacy, tunawajengea uwezo katika masuala ya kuchangamkia fursa kwenye mnyororo wa thamani wa kilimo. Mimi kwa historia ni muuza pembejeo na nimekuwa kwenye hii tasnia tangu mwaka 2002, miaka 22 iliyopita. Kampuni yangu niliyokuwa nikifanyia na waona wako hapa. Kwa hiyo wakati tunahudumia wakulima tukaona kuna haja sasa ya kuwafundisha matumizi sahihi ya mbolea, lakini pia kuwafundisha kilimo tija ambacho kitanyanyua tasnia hii ya kilimo. Lakini hatukuishia hapo. Kilimo Roundtable inapenda kijana wa Tanzania aingie kwenye mnyororo wa thamani wa kilimo. Kwa hiyo Kilimo Roundtable ina kipengele cha Kilimo Roundtable Youth ambao utakishuhudia jioni ya leo, ambacho kitakuwa kinashughulika na masuala ya vijana tu, kuhakikisha vijana wanachangamkia fursa zilizoko kwenye mnyororo wa thamani wa kilimo. Mheshimiwa mgeni rasmi, Kilimo Roundtable kama nilivyosema hapo awali ina wadau wake ambao ni Uchumi Institute ambao wanafanya tafiti kwenye masuala ya kilimo lakini na sera. Tuna Climb Up ambao ni wataalamu wa mifumo ya kidijitali inayoleta masuluhisho kwenye tasnia ya kilimo, lakini tuna Mchongo TV ambao ni TV ya kilimo ambayo ni sehemu ya Clouds FM. Lakini tuna CRDB ambao wametuamini tangu mwanzo kutembea na sisi na mpaka leo hii wako na sisi, hawajatuacha, walituamini katika uchanga wetu. Lakini leo hii tunasimama hapa mbele tukijivunia kwamba pasi na wenyewe wameona kuna mahali wanatakiwa kuongea na wakulima wao. Kwa hiyo leo natangaza kwamba tuko na pasi na tuna furaha kujumuika na pasi jioni njema leo, akiwa ni mshiriki wetu mwingine ambaye amekuja Kilimo Roundtable. Lakini sio hivyo tu, wizara imetuamini na ikatupa support tunaostahili kwamba mwaka huu tunaandaa kushirikiana na Wizara ya Kilimo, na leo ndio maana likazaliwa jukwaa la mchana kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo. Kwa hiyo Kilimo Roundtable inawaahidi Watanzania kwamba itafika pale ambapo mkoa itatuita, lakini pale wizara inapotutuma, lakini sisi wenyewe tumejiwekea mikakati ya kwenda katika ngazi ya vijiji. Kwa kifupi ni hayo, na kwa sababu ni Dinner Gala sitaki kuwachosha watu, lakini safari haikuwezekana kama serikali isingetupa sapoti. Kwa hiyo serikali iliyotuwekea mazingira wezeshi tunaishukuru sana jioni ya leo, inayoongozwa na rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, na sisi tumepata ujasiri wa kufanya vitu vikubwa, lakini pia Wizara ya Kilimo ambayo imekuwa ni supportive sana kwetu. Lakini kuna mlezi aliyetulea Mzee Kirenga amekuwa akitusugua sugua kidogo kuhakikisha tunakaa sawa. Asanteni sana, na asanteni sana wale wote ambao ni timu ya Kilimo Roundtable. Sitawataja mmoja mmoja, lakini tunathamini mchango wenu. Asante sana.
Makofi mengi sana kwa our madam host. Nimeambiwa inaitwa Agriculture Summit Dinner Gala.
Sasa tukiangalia, najua kwamba tumeanza pale nyuma, kuna bango kubwa sana ambalo linasema Tanzania Feeding Africa, Tanzania Development Vision 2050. Lakini tutambue kwamba tunapoitengeneza hii vision ilivyozinduliwa ilikuwa imetanguliwa na vision ya miaka 25 iliyokuwa imepita. Na kwa miaka 25 hiyo kuna mambo mengi sana makubwa yamefanyika katika kuleta mabadiliko makubwa kabisa ya sekta ya kilimo. Na kwa bahati nzuri na ya kipekee tuko na watu wengi sana ambao wamekuwa tuseme ni vinara katika hiyo sekta. Sasa nilikuwa naomba studio waweze kutuchezea a documentary, a very short documentary ambayo imeandaliwa na Wizara ya Kilimo ambayo inaonyesha safari ya uboreshwaji wa sekta ya kilimo Tanzania. Ni lazima tujue wapi tumetoka, wapi tulipo, ili hata tunapokwenda basi tunajua tunaelekea wapi.
Miaka 25 ya kuwezesha miaka 25 ya.
Na baada ya hiyo documentary tutakuwa na mazungumzo mafupi kidogo kwa wale ambao walikuwa ni vinara wetu wa sekta ya kilimo miaka hiyo, ili tuweze kujifunza kuendelea kuelekea mwaka 2050 nini kinafanyika. Studio, naomba mtuwekee documentary wakati panel yetu nayo inaandaliwa. Enjoy.
Kazi yangu ni kilimo.
Mimi ni mkulima.
Mimi ni mkulima.
Mimi ni mkulima.
Mimi ni mkulima.
Tanzania, nchi ya wakulima. Safari ya Watanzania kuelekea kwenye neema kubwa zaidi inazidi kushika kasi. Kwa kipindi cha miaka 4 sasa, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imejidhihirisha kama nguzo muhimu inayobeba mustakabali wa Watanzania. Imekuwa ikiakisi mawazo yao na ndoto zao kwa kusimamia ukuaji wa sekta kubwa zaidi nchini, sekta ya kilimo. Mwaka 2021, Rais wa awamu ya sita Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alihutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kutoa ahadi ya kusukuma mbele maendeleo ya sekta hii muhimu kwa uchumi wa taifa. Katika makala hii tutakuchambulia kwa kina mafanikio yaliyopatikana katika kipindi cha miaka 4 chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mkulima nambari 1 nchini.
Kwenye miaka 5 hii tunayokwenda nayo, tutaelekeza nguvu kubwa katika kujenga misingi imara wa sekta ya kilimo kwa lengo la kuongeza tija. Tutajitahidi kuwekeza katika kilimo cha biashara, kuongeza uzalishaji wa mbegu bora. Utaalamu upo ndani, tutatumia wataalamu wa ndani kuzalisha mbegu ili tuweze kuzalisha kwa tija. Shughuli nyingine kwenye sekta hii ni upatikanaji wa mbolea ya kutosha na kwa wakati, kuboresha afya ya udongo, kukuza huduma za utafiti na huduma za ugani, kujenga masoko imara kwa kujenga miundombinu na mfumo wa kuwezesha uuzaji wa mazao ya kilimo nje ya nchi yetu, pamoja na upatikanaji wa mikopo yenye riba nafuu. Tutaongeza pia eneo la kilimo cha umwagiliaji kutoka hekta 561,383 hadi hekta 1,200,000, na hii ni ifikapo mwaka 2025 ili kupunguza kilimo cha kutegemea mvua. Tutakamilisha ujenzi wa skimu za umwagiliaji zilizopo na kuhakikisha zinafanya kazi kwa tija. Vile vile tutaendeleza ujenzi wa vihenge na maghala maeneo mbalimbali nchini ili kuondoa tatizo la upotevu wa mazao baada ya kuvunwa.
Tuna uhakika, imani tunayo. Tutalima kwa muda ambao tulikuwa tumepangilia, uhakika wa kuvuna upo.
Swala la njaa linakwenda kuisha.
Sasa hivi ni kulima, yani zinatoka nyanya zinaingia nyanya zingine.
Yaani njaa labda uwe mzembe tu.
Katika kipindi cha miaka 4 ya serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, sekta ya kilimo imepiga hatua kubwa. Hatua ya kwanza muhimu iliyochukuliwa na serikali katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ni kuongeza bajeti ya sekta ya kilimo. Bajeti hiyo imeongezeka kutoka shilingi bilioni 294 mwaka 2021/22 hadi shilingi trilioni 1.248 mwaka 2024/25.
na kuwezesha utekelezaji wa mipango mbalimbali ikiwemo utoaji wa ruzuku za pembejeo za kilimo, mfano ruzuku za mbolea, zana za kilimo, mbegu na hata miche. Mabadiliko makubwa ya kilimo yanayoonekana sasa hapa nchini yanabebwa na Ajenda 1030 kwa lengo la kufikia ukuaji wa 10% kwa mwaka kwenye sekta ya kilimo ifikapo 2030. Mkakati huu unajumuisha vipengele mbalimbali kuanzia kuongeza tija katika uzalishaji, utofautishaji wa mazao hadi matumizi ya teknolojia za kisasa, vyote vikilenga kuimarisha usalama wa chakula na ustawi wa kiuchumi kwa kiwango kikubwa. Maono haya ya kijasiri yanategemea misingi imara iliyowekwa. Mfano, sekta hii inachangia asilimia 26.5 ya pato la taifa, huku Tanzania ikifanikiwa kuwa na utoshelevu wa chakula ulioongezeka kutoka asilimia 114 mwaka 2022-2023 hadi asilimia 128 2023-2024. Vile vile, sekta ya kilimo ya Tanzania imekuwa kutoka wastani wa asilimia 2.7 kwa mwaka mpaka asilimia 4.2 kwa mwaka 2023-2024. Kwa sasa, sekta ya kilimo inachangia asilimia 65 ya malighafi zote zinazotumika katika viwanda vya ndani ya nchi, huku mauzo ya mazao nje ya nchi yakikua kutoka dola za Kimarekani bilioni 1.2 mwaka 2020-2021 hadi bilioni 3.54 mwaka 2023-2024. Tangu Tanzania imepata uhuru mpaka mwaka 2021 tumekuwa na hekta 500,000 tu za umwagiliaji. Lakini kwa kipindi cha miaka hii minne tu ya Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali imetekeleza jumla ya miradi 780 ya umwagiliaji yenye ukubwa wa hekta 822,000. Haya ni mapinduzi makubwa sana ambayo yamemkomboa mkulima kutoka kwenye kilimo kinachotegemea mvua na kumwezesha mkulima kulima angalau mara mbili kwa mwaka. Hii inatokana na kuongezeka kwa bajeti ya maendeleo ya umwagiliaji kutoka shilingi bilioni 46.5 mwaka 2021-2022 hadi shilingi bilioni 393.43 mwaka 2024-2025. Asante sana mama. Kutokana na kuongezeka kwa fedha hizi, tume imeendelea kutekeleza miradi kwa tija. Serikali imeendelea na mpango wake wa ujenzi wa visima 67,000 katika halmashauri 184 kwa wakulima wadogo na kuwapatia vifaa vya umwagiliaji vya ekari 2.5 kwa kila mkulima. Lakini vile vile zimeanzishwa ofisi za umwagiliaji 139 na kuajiri wataalamu wa kilimo 320 katika ofisi hizo.
Yaani kwa sasa hivi maisha nashukuru, nahisi yatabadilika kwa kasi sana, kwa sababu maji sasa hivi na uhakika nikilima mazao na uhakika nitaivisha.
Kutokana na skimu hii iliyojengwa, mavuno ya mwaka jana na mwaka huu, ukweli mwaka huu yameongezeka zaidi. Uhakika wa maji upo, yani hatuna tabu, tunalima mpaka kiangazi.
Eneo jingine ambalo limeleta mapinduzi makubwa katika sekta ya kilimo ni programu ya Jenga Kesho Iliyo Bora ama Building a Better Tomorrow, maarufu kama BBT. Mpango huu umewezesha wanawake na vijana zaidi ya 2,000 kupata ajira, huku mashamba ya kisasa yenye ukubwa wa ekari 340,465 yakibuniwa. Vijana 300 wamepata ajira za ugani wakisaidia wakulima kuzalisha mazao maalum kama pamba, korosho, tumbaku na kahawa kupitia mradi wa BBT. Na mpaka sasa serikali imekamilisha ujenzi wa mashamba makubwa mawili yenye jumla ya ekari 12,000 na inaendelea kuwekeza dola milioni 100 katika kuboresha miundombinu na uzalishaji wa mazao hayo.
Kwa kweli BBT kwa upande wangu mimi kama mimi imenigusa kwa kiwango cha juu sana, kwa kuwa imenitafutia soko.
PASS Trust.
PASS Trust ama kwa kirefu kwa Kiingereza wanasema Private Agricultural Sector Support Trust imekuwepo hapa nchini kwa miaka 25 sasa, na naweza nikasema kwa uhakika kwamba ni kati ya taasisi ambazo zimechochea ukopeshaji kwenye sekta hii ya kilimo.
Ukipata historia ya watu ambao wameshiriki kwenye ukopeshaji kwenye sekta hii, wanasema na hata mimi kwenye taasisi, baadhi ya taasisi za fedha ambazo nilifanya kazi huko nyuma, kwa kweli kukopesha sekta ya kilimo kilikuwa ni kitu ambacho kinaonekana sio cha kukiendea haraka haraka, lakini ujio wa taasisi hii ya PASS Trust, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikishirikiana na serikali ya Denmark, lakini pia na wataalam kutoka Chuo cha Kilimo SUA, waliweza kuandika mradi huu. Ulianza kama mradi wa namna ya kuweza kuchochea taasisi za fedha kukopesha sekta hii ya kilimo.
Sekta ya kilimo nchini Tanzania ilikuwa ikikabiliwa na changamoto kadha wa kadha. Wakulima wengi walikuwa hawanufaiki na shughuli za kilimo kutokana na changamoto mbalimbali ikiwemo ukosefu wa kupata mikopo kutoka taasisi za fedha. Mipango ya biashara haikufikia viwango, pamoja na fursa za uwekezaji zilikuwa finyu kwa vijana na wanawake wa vijijini.
Sisi wakati tunaanza kukopa CRDB, hata dhamana tulikuwa hatujaendelea kama tulivyo hivi sasa. Dhamana tulizokuwa nazo kwa maana ya majengo na assets zingine zilikuwa ni kidogo sana. Kwa hiyo kwa maana nyingine tulikuwa tunahitaji udhamini mwingine kutoka sehemu nyingine ili tuweze kukopesheka. Kwa hiyo PASS hapo ndipo ilipoingilia kati kwa kutupa dhamana ili tuweze kuendelea na kukopa kutoka benki.
Kimsingi, baada ya kuwa tumepata hizi meli katika mazingira niliyoyaeleza kwamba tulikopeshwa, lakini malipo yake ilikuwa ni kulipa kwa njia ya samaki kwa bei ambayo yule aliyetukopesha alikuwa ameamuru kwamba nyinyi mtaniuzia kwa bei hii hapa. Sasa tumeanza kufanya marejesho, katikati tukagundua kwamba kwa bei za kimataifa za samaki ambayo tulikuwa tunamuuzia, bei ya kimataifa ni kubwa zaidi tofauti na ile ambayo bei ambayo sisi ametupatia. Kwa mwisho wa siku tuligundua kwamba tukienda na huo mtiririko mpaka tunamaliza, tutajikuta tumemlipa zaidi ya mara tatu ya bei ya meli. Kwa hiyo tukawaona benki wakasema wao wanaweza kutufinance kwa kushirikiana na PASS. PASS waingia hapo katikati kwa kutoa garanti, kwa sababu kwa mfano meli hii tulinunua kwa thamani ya shilingi bilioni 4. Bilioni 4 ukienda benki ili mkopo kama huu lazima upate dhamana. Sasa dhamana nyumba mara nyingi ndo benki wanapenda, utachukua nyumba ngapi za kufikisha zaidi ya bilioni 4? Lakini PASS wakasema wao wanaweza kutugaranti, wanaweza kutupa dhamana ya mpaka 60%. Kwa hiyo na kweli tukakutana hivi tunavyozungumza PASS wametusaidia kupata dhamana kwa ajili sasa ya kununua hii meli. Kwa hiyo wamemlipa yule ambaye alituuzia meli, na sisi tumebaki tunawalipa benki kwa udhamini wa PASS.
Tunakumbuka jinsi ambavyo Mambo Coffee ilivyoanza ile 2011, tulivyokuwa tunapata kazi ngumu ya kupata pesa kwa ajili ya kununua kahawa au kuja kufanya uwekezaji. Kwa maana hiyo 2013 ndio tulipoanza uhusiano na PASS, na tulifanikiwa kupata garanti ambayo ile garanti ilikuwa na 60% ambayo ilituwezesha kuwekeza kiwanda hiki cha export cha kuchakata kahawa. Kwa hiyo huo ndio ulikuwa mwanzo.
Tukiwa tumewezesha zaidi ya pesa za Kitanzania trilioni 2.34 kwa mikopo na kutoa dhamana za thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 866. Tumewezesha wakulima na wafanyabiashara katika sekta hii kufungua fursa nyingi kadri iwezekanavyo.
Unajua PASS ametusaidia sana kwa kukuza sekta ya kilimo, sababu bila kuwa na support yao singepata fedha kutoka benki, na vile tumepata fedha kwamba wakulima nao wana hakika na soko na pesa zao, kwamba wakulima wengi hapa tulipo kwamba wakitaka wauze wanataka hela zao pale pale.
Kipato kilikuwa chini sana.
Tulikuwa tunalima eka 2, 3, wa zaidi mkubwa zaidi alikuwa analima eka 5. Lakini tunamshukuru Mungu, mwenyewe nilianza na eka 2. Lakini sasa hivi nalima eka 10. Kwa mwaka huu nimelima eka 10.
Kiukweli PASS kwanza kutudhamini na kuleta vile vifaa. Kwanza uvunaji wa hapa kwenye skimu yetu ulikuwa una shida kidogo, bei zilikuwa zinabadilika badilika, alafu wakulima walikuwa wanaumizwa sana na mashine zingine za watu wengine wanajipangia bei. Lakini baada ya sisi kupata huu mkopo kupitia PASS, tumeweza kushusha hata bei ya uvunaji. Sasa hivi shamba ambalo lilikuwa linavunwa kwa kipindi kilichopita kwa 200,000 tunavuna kwa 150,000. Hizi zote ni jitihada za PASS ambazo zimesababisha mpaka kufikia hapo. Nadhani PASS wasingetudhamini tungeendelea kuumia.
Kupitia programu maalum kama Kijanisha Maisha, PASS Trust imekuwa mstari wa mbele kuhakikisha shughuli za kilimo zinakuwa rafiki kwa mazingira.
Kwenye kutunza mazingira tunatumia vitu vingi kama unavyoona mashine pale, tuna inatoa hii manyua inatoa manyua inapeleka kule nyuma. Then pale nyuma kuna sehemu ambayo tunaweka kwa ajili ya kudry. Tuna dry, lakini tukisha dry kuna wakulima wanakuja wanalima broccoli, wanalima cabbages huko Mgeta, wanakuja wanachukua wananunua gunia moja 2500, 2000, alafu wanaenda kuweka kama mbolea. Unapokuwa na sehemu na ufugaji ambao ni mkubwa, ni vigumu sana kuweka katikati ya watu, harufu na nini na wale watu wanaokaa nao majirani, watakuwa ni watu ambao watakuwa wanakusumbua tu kwa sababu ya harufu.
Mifuko inayozalishwa inakuwa recycled. Recycled kwa namna gani? Imekwenda kwa mkulima, ametumia mfuko ule umechakaa. Kuna watu ambao wako huko wanakusanya ile mifuko wanakuja kuuzia viwandani kwa ajili ya ku recycle. Lakini pia hapa hapa kiwandani kuna waste ambazo zinatoka kiwandani. Zile waste pia zenyewe zinakuwa zinayeyushwa, zinakuwa recycled tena. Kwa hiyo unakuta kwamba hii mifuko haitupitupi ovyo, na sababu mifuko hii ina thamani, huwezi kukuta imetupatupa barabarani. Wengi wakiona mifuko kama hiyo wanaiokota, wakiokota na kwenda kuuza viwandani, wanapata hela ya kuishi.
Kupitia mipango ya biashara zaidi ya 95,000, tumeangazia njia ya mafanikio kwa wakulima, wasindikaji, wafanya biashara na wajasiriamali wa kilimo.
Binafsi nimeajiri watu humu ndani wanafanya kazi, lakini pia kuna huko ambako napeleka mayai, kuna watu wameajiriwa kwa ajili ya kuuza mayai, lakini kuna watu wanakuja wananunuzia materials kama mahindi. Almost kwa wiki naweza nikatumia tani 20 za mahindi tu kwa ajili ya kuku.
Uwepo wa meli ya MV Chewa imesaidia kutoa ajira kwa waitiwa mabaharia wa Kitanzania, lakini pia tunapovua samaki, meli hii moja kwa siku inaweza kuvua kamba miti kuanzia kilo 500 na kuendelea, ambao hiyo of course tuna export nje ya nchi, nchi inapata fedha za kigeni.
Tumekuwa mpaka kufikia hata kuuza kahawa nje. Kwa hiyo wakulima kutokana na hilo tunanufaika.
Mimi soko langu kubwa ya ng'ombe napeleka Komoro.
PASS Trust imefikia zaidi ya wanufaika milioni 4.7, huku wengi miongoni mwao wakiwa na simulizi zenye kuvutia sana kuhusu safari yao ya uwekezaji huu. Tuko kwenye njia ya kidijitali, hivyo kama taasisi tumehakikisha wakulima wanakwenda sambamba na mabadiliko haya.
Tumefungua mlango tunaita digital credit guarantee. Hii ni mikopo midogo midogo ambayo watu wanakopa kwenye sekta ya kilimo, wanakopa kupitia simu. Kwa ni mikopo watu wanakopa hata kuanzia 100,000, 500,000 hata milioni 1, na hii inakuwa inaweza kupata dhamana. Mtu anakopa kupitia kwenye simu, mkopo wake unapitishwa na taasisi ya fedha kwenye simu, taasisi ya fedha inaomba garanti yetu kupitia simu hivyo hivyo, inatolewa automatically.
Tunashirikiana na benki zaidi ya 15, washirika wa maendeleo na serikali katika kujenga mazingira bora ya kifedha kwa sekta ya kilimo nchini. Hii siyo tu simulizi ya kilimo, ni hadithi ya maisha kubadilika, watoto kwenda shule, jamii kustawi na biashara kufikia masoko ya kimataifa.
Kama benki tumekuwa tukikopesha mikopo mingi sana ya wakulima wa kahawa, na kwa bahati mbaya sehemu kubwa ya wakulima upande wa Mbinga dhamana zao nyingi hazijawa formalized. Ni wengi wana zile hati za kimila, lakini wengine pia wana leseni, lakini wachache pia wana hati. Sasa namna gani tunaweza kuwasupport ili waweze kupata mikopo ya kutosha ili waweze kuinua uchumi wao hasa kwa upande wa kilimo, imekuwa ni changamoto. Lakini tumekuwa tupo karibu sana na wenzetu wa PASS kiasi cha kwamba wamekuwa wakitusupport tuweze kuwadhamini hao wateja kwa kushirikiana pamoja ili tuweze kuwapa hiyo mikopo.
Basi nitaendelea kuishukuru, maana tulikuwa tuko vibaya kabisa kwamba mkopesheki, lakini leo mkopo huko nje nje, kwa ni kitu cha kufurahia sana.
Na kutokana na hizi shughuli ambazo zimewezesha, maana yake tunaweza kulipa ada za wanafunzi, wanafunzi wanasoma wengine sekondari, wengine chuo kikuu. Tumeweza kuboresha makazi yetu. Kwa hiyo hata tukirudi pale nyumbani unaweza ukaona nyumba tuliyokuwa tunaishi zamani, nyumba tuliyojenga ni tofauti. Kwa hiyo hii ni sehemu ya manufaa ambayo tunayapata kutoka ushirikiano kati ya chama na PASS na kadhalika.
Kutoka ndoto moja mwaka 2000 hadi maelfu ya ndoto leo. Pass Trust inajivunia na kuona namna sekta ya kilimo inazidi kukua na kuongeza thamani katika maisha ya Watanzania kila uchwao.
Kwa hiyo Pass Trust kwa miaka 25 imebadilisha maisha ya mamilioni ya Watanzania, imewezesha ukopeshaji wa matrilioni ya fedha kwenda kwenye sekta hii ya kilimo.
Safari inaendelea na haijaisha hapa. Twendeni pamoja katika miaka mingi ijayo. Tukue pamoja, tuinuke pamoja, tuendelee pamoja.
Miaka 25 ya kuwezesha ukuaji na kubadilisha maisha. Miaka 25 ya kuwezesha ukuaji na
Makofi mengi sana kwa Pass Trust. Miaka 25 ya kuboresha na kubadilisha maisha. Na sasa tuko kwenye miaka 25 ijayo. Tunashukuru sana Pass Trust kwa kuwa mbia wetu na mdau wetu ambaye umeshiriki kuhakikisha kwamba hii Agriculture Summit inakuwa. Naomba nikulete stejini kwa muda mfupi tu uweze kutuambia miaka 25 imepita, ijayo tutarajie yapi kutoka kwa Pass Trust. Makofi mengi pale ambako Mr. Johan Kaduma, mkurugenzi wa Pass Trust, akiwa anaelekea hapa jukwaani. Karibu sana mdhamini wetu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda, na itifaki ikiwa imezingatiwa kwa wote walioko meza kuu, nadhani tumeona namna ambavyo Pass Trust imeweza kushughulika katika uwezeshaji wa upatikanaji wa mikopo kwenye sekta hii ya kilimo, na hii imekuwa kazi kubwa, kazi nzito, lakini kazi ambayo hata sisi wenyewe imetufurahisha kwa kiasi kikubwa sana kuona kama ambavyo mnaona, unakwenda kwa mtu anakuambia mkopo wa kwanza nilinunua kiwanja, mkopo wa pili nikaweka msingi, sasa niko mkopo wa 7 nimeweza kununua gari. Unaona maisha ya watu yakibadilika. Lakini mbele tunakokwenda, moja, nadhani matarajio kutoka kwenye sekta ya kilimo ni makubwa. Tunaona ndoto hizi za kuilisha Afrika, kulisha dunia. Matarajio ni makubwa, lakini kwa kadri watu wanavyoendelea kuwezesha, hata mitaji inayohitajika pia inakuwa mikubwa. Kwa hiyo hizi ni changamoto ambazo sisi kama taasisi lazima tuwe tayari kukabiliana nazo kwa kuongeza mtaji wetu ili tuweze kufikia watu wengi zaidi na upatikanaji wa mikopo mikubwa zaidi.
La pili ni umuhimu wa partnerships, na hapa tuna partnerships nyingi. Kwa mfano unaona watu wa ACOT, watu wa Coffee Board, TAHA na wengine wengi ambao tunashirikiana nao. Sasa hili ni muhimu kwa sababu hakuna mtu mwenye majibu yote, haiwezekani. Ukiangalia hata nchi yetu hii ni kubwa sana, hakuna mtu anaweza kuwa na majibu yote. Kwa hiyo umuhimu wa kufanya kazi na the right partners ni ya muhimu sana kwenye Tanzania hii, kwenye subsectors mbalimbali, lakini pia hata na serikalini na hata kwenye taasisi nyingine. Kwa hiyo hili la pili kwetu ni la muhimu sana kuhakikisha tunafanya kazi na the right partners. La tatu, matumizi ya technology. Haya ni ya muhimu na hayakwepeki. Na technology ambayo kama ambavyo tumeelezwa hata hapa leo, sio tu hii kwamba mitandao kupitia simu na ICT niseme kwa ujumla, lakini technology za mbegu, technology za kulima, technology za processing na technology mbalimbali. Kwa hiyo haya pia ni mambo ambayo kama taasisi tunahakikisha tunafanya kazi kuyaelewa na kutafuta namna ya kuwafikisha kwa wadau wetu vizuri na kwa wakati na kwa namna ambayo inaweza kutumika hasa kwenye mazingira yetu ya hapa Tanzania. Kwa hiyo haya mambo ni mambo ambayo kama taasisi tunakwenda kuyasimamia na kuhakikisha kwamba tunaweza kuyatekeleza. La mwisho la kusema, kama taasisi tulianza na huu upatikanaji wa mikopo kwa maana ya dhamana, guarantee, lakini tukaendelea mbele tukafungua kampuni tanzu, subsidiary company ambayo iko kwenye mambo ya leasing, lakini tunaenda mbele zaidi sasa kuangalia masuala ya insurance, tunasema weather index insurance. Kuna pilot ambayo tumeshaifanya tukishirikiana na CRDB, tunaangalia namna ya kuweza ipatikane kwa ukubwa zaidi, lakini tunaangalia pia upatikanaji wa mitaji kwa maana ya equity, kwamba tumeona kwenye taasisi yetu ile mikopo, baadhi ya mikopo mingi ambayo imeishiwa kusema kulipa claim, unaona ni wakopaji ambao walikuwa na equity, mtaji wao ulikuwa uko chini. Kwa hiyo mkopo ukienda vibaya kidogo tu, basi zile interest na nini na nini zinakula kila kitu. Kwa hiyo hizi ni sisi tutaendelea kutafuta solutions zitakazotupeleka mbele, zitakazosukuma kilimo na kufikia ndoto hizi ambazo kama nchi tunazo na tunajua tuna uwezo huo. Basi niwashukuru sana kwa kunisikiliza.
Yajayo yanafurahisha. Tuliweza miaka 25, hatutashindwa kwa miaka 25 mingine. Ningependa kumleta pia stejini mdhamini wetu mwingine Climb Up Limited, ambaye kwa dakika 2 tu ataenda kuonyesha demonstration ya jinsi gani Climb Up Limited inabuni teknolojia mbalimbali za kuongeza thamani kwenye mnyororo wa chakula na kilimo kwa ujumla. Karibu sana Mr. Emmanuel.
Asante sana. Nashukuru sana. Naomba nichukue nafasi hii kumshukuru pia mgeni Mheshimiwa Waziri Mstaafu, Waziri Mkuu Mstaafu Mzee Pinda. Asante kwa wakati wako kuja kutusikiliza, umekuwa nasi tangia asubuhi. Asante sana meza kuu, tunawashukuru pia kwa kutuvumilia. Sisi ni Climb Up Limited, watengenezaji wa masuluhisho mbalimbali ya TEHAMA. Asubuhi tumeongea mambo mengi sana, lakini naomba sasa hivi niongee vitu vichache sana kwa sababu muda umekwenda. Climb Up, kama tulivyoongea asubuhi, tunajaribu kuangalia ni kitu gani ambacho ni muhimu kukifanya katika sekta ya kilimo na mifugo ili kuongeza thamani ya mazao yetu ya kilimo na mifugo. Na kuna vitu vingi vya kufanya. Uzalishaji wa mazao yetu ya kilimo na mifugo kuongezeka kwa idadi ni muhimu sana, kwa sababu kama tunataka kuuza lazima uwe na wingi wa mazao. Lakini sambamba na hilo, ni muhimu sana kuwa na ubora wa hayo mazao na pia kuongeza tija katika hayo mazao. Sasa sisi kama Climb Up tunajitahidi sana kuongeza tija na kuangalia suala la ubora kwa Kwa kutumia mifumo yetu mbalimbali ambayo tumeitengeneza ambayo inatumika katika sekta ya kilimo na katika sekta ya mifugo. Lakini pia tunaangalia kwa nafasi kubwa sana kwamba sisi watu wengine, Asea amesema hapa, tuna umri mkubwa, lakini hii nchi tunatakiwa kuirithisha kwa watu ambao wanabaki, vijana na watoto. Namna gani tutahakikisha kwamba wanachukua umuhimu wa swala la kilimo na mifugo sawa sawa na vile sisi watu wazima tunavyolichukua? Sasa tumeangalia sehemu nyingi sana na tunatumia mbinu tofauti. Hawa niwakaribisha hapa Climb Up haraka haraka, nitawaonyesha kitu. Hebu timu ya Climb Up kimbieni haraka hapa na vifaa vyenu. Tunachokifanya ni kuhakikisha kwamba the youth is involved kwenye shughuli tunazozifanya ili hata tukiondoka waweze kurithi hizi shughuli tunazofanya. Kwa hiyo hapa kama mnavyoona, timu hizi zinahusika kwenye shughuli za kilimo kwa kutumia mifumo ya TEHAMA. Na vijana wetu hawa kila mmoja ana uwezo wa kutumia vifaa vya teknolojia ya kisasa na mfumo katika kusupport shughuli za kilimo. Tachukulia mfano tu wa kijana wetu mdogo huyu hapa ambaye yeye anashughulika sana na mifugo, ng'ombe. Sasa huyu anashughulika na ng'ombe, na mama yake baada ya kuona anapenda sana shughuli za mifumo ya ng'ombe, akanunua ng'ombe 15 na yeye sasa anahangaika na mifugo. Sasa sambamba na hivyo, vijana wetu wote wanaoshughulika na shughuli za TEHAMA ni vijana ambao tumewatoa kwenye maeneo ambayo kila mtu alikuwa amekosa shughuli ya kufanya. Sasa wamekuwa ma-experts wa kushughulika na mifumo ya TEHAMA ambayo inasaidia kuongeza thamani na ubora wa mazao. Nawashukuru sana. Ningeweza kufanya demonstration lakini kwa sababu hatuna muda, lakini hivi ndio vifaa tunavyovitumia kwenye shughuli za kilimo. Hii hapa ni fimbo inayotumika kwa ajili ya kusoma au kuidentify ng'ombe kwa ajili ya traceability, ili kuweza kuhakikisha kwamba mwisho wa siku tunaweza kuwa na traceability nzuri ya nyama na kuongeza thamani nyama ambayo nyama ambayo wenzetu wana import kutoka South Africa pale Masaki inauza shilingi 65,000 kilo moja. Kama sisi tukiweza kuattain traceability ya nyama zetu, tunaweza kuuza kwa bei nzuri sana hii tunauza sasa hivi. Na hii mifumo mingine inatumika pia kwenye mambo ya traceability ya mazao ya kilimo. Sambamba na hiyo pia inaongeza thamani kwa sababu inaongeza transparency kwenye mazao ya kilimo, lakini pia inahakikisha kwamba ubora wa mazao umezingatiwa kwa kuangalia kwa kutumia vifaa kama kile kifaa pale ambacho ni moisture meter, ambayo tunahakikisha kwamba tunapima ubora wa mazao kwa kuangalia unyevu uliopo, kama mazao yakauka vizuri au hayajakauka vizuri. Niwashukuruni sana, asante sana, na wale ambao tuko pale Nane Nane, karibuni pia kwenye vibanda vyetu muweze kuona zaidi teknolojia ambayo tunaitumia. Nawashukuru sana kwa muda wenu, asante.
Thank you. Asante sana Climb Up. Should Climb Up. Asante sana, tunawashukuru wote. Sasa nichukue fursa hii kukaribisha naibu katibu mkuu kuzungumza machache na kumkaribisha mgeni wetu rasmi atusalimie. Asante sana.
Jamani, habari za jioni. Nawasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Poleni na hongereni kwa hadhara ndefu kidogo, lakini yenye kuchangamsha sana. Basi Mheshimiwa mgeni rasmi, waziri wetu mkuu, waziri mkuu mstaafu Mzee Pinda, tunakushukuru sana kwa uwepo wako. Tulianza kuanzia asubuhi, umeonyesha.
Onyesha resilience ya hali ya juu kabisa, na sasa jioni hii umekuwa na sisi kuanzia ulipowasili around saa 2 hivi mpaka sasa hivi. Nadhani hata vijana wengine umewashinda kwa resilience yako ya kuweza kukaa na kushiriki midahalo na discussion kwa muda mrefu sana. Hongera sana. Nilikuwa nataka niongee jambo moja tu kabla sijamkaribisha, swala la ardhi ya kilimo. Nchi ya Tanzania, ardhi ya nchi ya Tanzania imegawanyika katika makundi makubwa matatu: ardhi ya kijiji au ardhi ya vijiji, ambapo wakati sera ya ardhi inatungwa ule mwaka wa 1995, ardhi ya vijiji ilikuwa ni 70%. Ardhi ya pili ni ardhi iliyohifadhiwa. Ardhi hii iko chini ya mamlaka za hifadhi nyingi, iko chini ya mamlaka ya hifadhi ya wanyamapori kama vile TANAPA ambayo iko chini ya hifadhi za taifa. Lakini ardhi nyingine ambayo imehifadhiwa ni ile iko chini ya misitu, chini ya Ngorongoro na chini ya kwenye game reserves. Wakati ule mwaka 95 wakati sera inatungwa, ardhi hii ilikuwa ni 28%. Kwa hiyo 70 na 28 inakuwa 98. Na ardhi ya jumla ilikuwa 2% ikijumuisha ardhi zote za mijini, liveways. Kwa hiyo ukiangalia katika makundi hayo matatu, Kirenga wapi iko ardhi ya kilimo? Kwa hiyo wenzetu wanyamapori waliweza kufanya policy lobbying, ardhi yao ikawa categorized, na wameipanga, wameitambua, wameidemarcate, wameisurvey, wamepata certificates, imekuwa issued. Na ndio maana ukiingia National Park ni rahisi kukukamata na kukuchukulia hatua nyingine. Lakini iko wapi ardhi ya mifugo? Kuna wakati nilikuwa mkurugenzi mkuu wa Tume ya Taifa ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi. Moja ya jambo nilikuwa najaribu kuliendea, Kirenga labda utakumbuka, ni kwamba tuseme iko wapi ardhi ya mifugo, iko wapi ardhi ya kilimo, ili kupunguza migogoro baina ya watumiaji mbalimbali wa ardhi. Kwa hiyo sasa, with such kind of platform like this one, nadhani tuna sababu zote kuanzisha tena mjadala ule ili sasa tuweze kutambua ardhi ya kilimo. Hata jana wakati nimehudhuria kwenye policy dialogue, niliwaambia pia sio tu kutambua ardhi ya kilimo na ardhi ya mifugo, lakini hata kutambua tena, we have to redefine arable land ya Tanzania. Sidhani zile hekta milioni 44 bado ni hizo hizo, kwa sababu hata maeneo ambayo wakati ule tulicategorize kama maeneo ambayo sio arable, nadhani kwa sasa ni arable. Kwa hiyo niwape tu faraja, wakati niko hapa pia nilikuwa nawasiliana na watu wa Sokoine University of Agriculture kuhusu tusaidiane. Nimeshaongea na leo na katibu mkuu namna gani tutakwenda kuredefine tena arable land ya Tanzania. Lakini pia platform kama hizi, serikali iko hapa, sekta binafsi iko hapa, wadau mbalimbali wa maendeleo mko hapa, twendeni tuanze tena ule mchakato wa kutambua, kudemarcate, kusurvey na sasa kumilikisha sasa ardhi ya kilimo ili sasa ijulikane na iweze kulindwa kisheria kama ardhi zingine tatu zingine ambazo nimezitaja.
Haya machache sasa, na kuomba sasa nikuinue mzee wetu Mheshimiwa Mizengo Kayanda Pinda, Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, angalau tu utupe machache kwa jioni hii. Jamani, sio rahisi tukapata mgeni mkubwa namna hiyo mara mbili kwa siku moja. Tumpigie makofi makubwa sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu sana.
Ndugu zangu, naomba tukae basi. Kadiri ninavyozidi kushiriki, naona kichwa changu ndio kinazidi kuwa clearer. Nazidi kupata upeo mkubwa zaidi. Sasa kabla siyasahau, kwanza niwashukuru sana wote ambao wameshiriki kwenye mjadala na waliokuja kunogesha, of course ni yale maswali waliouliza uliza wakajaribu kuyajibu tena. Kwa hiyo ikawa imetuweka katika hali nzuri sana. Lakini kwenye mikutano iliyotangulia nilikuwa nimeshaomba wizarani, nikasema tuepuke sana kuja kwenye nane nane kimazoea tu, kwa sababu ipo basi unakuja tu unatembea hivi alafu naondoka. Sasa leo angalau unaona mwanga sasa unaanza kuwa mzuri sana sana. Kwa mimi matumaini yangu ni kwamba kila ambacho nilikuwa nimeomba ni kama tumeanza. Tutakachofanya mwakani ni kurefine hilo zoezi, maana hapa tumeona interest ziko nyingi tu. Kwa hiyo katika kupanga panga tunaweza tukawa na mada, lakini zinaangalia yote ambayo tunafikiria ni muhimu kwa vijana, lakini muhimu kwa Watanzania. Kwa hiyo zinakuwa organized in the same way, tunashiriki, baadaye maswali na wanatujibu. Mimi naamini tunaweza tukapiga kamwendo kakawa kazuri zaidi. Farijika sana kuona input tuliyopata kutoka kwa wasemaji hapa. Lakini cha pili, hii ni kwa ajili ya wizara, lakini na mama hapa ndiye amechokoza hili jambo. Naamini kutakuwa na secretariat iko kazini. Okay? Sasa katika mazingira kawaida tungeamua hapa hapa kabla tujasambaa tukasema hebu tupeni some kind kama resolutions hivi. Ehe. Hivi baada ya mazungumzo mazuri kama haya, what has come out of that? Ili kesho kutwa tukikutana tuna demand kujua yale tuliyokuwa tumeyapata siku ile yameshughulikiwa namna gani. Kwa hiyo hata kama kwa leo tutakuwa pengine hatukuwa tumejiandaa vizuri kwa hilo, lakini at least naamini kutakuwa records ambazo zitatuambia areas of concern ambazo zimejitokeza. Nimeona kaswali ka ardhi kamejitokeza hapa, katamu ka miaka mingi, lakini mi bahati nzuri nipata bahati sana kuzura zurura hapa. Wakati mwingine tulikuwa na mikutano na kwenda kushiriki, lakini kwa maana ya kilimo katika maeneo ya miji, urban agriculture. Ni mambo tu wakati mwingine kisera, na kama wizara zina operate kama wadau ambao lengo lao ni moja, maendeleo kwa ajili ya wananchi. Katika mikutano miwili mitatu niliyoshiriki, nilikuta wenzetu wala haliwapi shida. Kwa hiyo kilimo kinaruhusiwa mpaka kwenye urban area, ila kinakuwa kimeandaliwa utaratibu mahususi, tujue kilimo nachokizungumza kama ni cha mifugo, mifugo aina gani, na therefore what needs to be done. Lakini kama ni kilimo nazungumza vegetables kwa mfano, bustani hizi ambazo zinazunguka kwenye majumba na nini na nini, Wala sikuona kama that was a big problem hata kidogo kwenye miji, kwa sababu inaonekana ndio sera ilivyokuwa ime demand. Lakini when you get out of that ukaenda kwenye rural setting, hapo sasa tabu pale ni shida, kwa sababu tuna maeneo sasa ambayo yana conflict kati ya mkulima na watu wenye hifadhi za wanyama. Na juzi walikuja kuniona wazee fulani hivi wa Mkungunero, si Mkungunero huko, wako bita kweli kweli, wanasema mipaka iliwekwa tukaridhia, leo mnakuja mmeamua kuextend eneo, hatujui kama wanyama wameongezeka au basi mnataka tu kuongeza. Tulikuwa tumeisha establish mambo mengi, hata visima vya maji vilikuwepo. Sasa tumeondolewa pale, huko tuliko hata maji ya kunywa hakuna. Sasa walichokuwa wananiomba, basi waturuhusu hata maji tu tunakwenda kuchota tu alafu tunarudi. Nikasema sasa hiyo kama ni mtihani, mtihani kweli kweli, ugomvi wa kiasi hicho kwamba hata maji haruhusiwi. Nikasema hapana, tutajaribu tena kuona kama between TAMISEMI na wizara nyingine zinazohusika na jambo hili, tuone namna kuimaliza ile jambo bila kuongeza mgogoro. Lakini ni kweli kwamba kuna katatizo, na ndio maana ukienda kwenye baadhi ya nchi vitu vingine vinawekwa katika wizara moja for a purpose. Nani mtumiaji mkubwa wa ardhi? Ukisema ni wizara inayoshughulika na kilimo, maana wale ndio wana mifugo, wale ndio vile vile wana samaki, then unasema element ile ya town planning wala haina mgogoro, inaweza ikasimamiwa hapo mradi tu na demarcate, lakini control ibaki kwa yule ambaye kwake land ndio survival ya watu. Sasa linakuwa la kisera na lazima muliagi kweli kweli, lakini nilichokiona kizuri tu ni kwamba it has been raised na inaonekana concern ya wadau wengi ipo kwamba hii kitu hatuwezi kwenda nayo hivi, tunaacha kujali hili jambo la wakulima na nini na wafugaji. Ugomvi wa mfugaji na mkulima, tena kama Msukuma, yeye mwenyewe analima, yeye mwenyewe anafuga. Kwa ukienda kwenye maeneo yao heshima iko pale pale, wanaheshimiana sana. Shida ni sisi ambao unalima lakini ufugi. Tena kama sisi walipokuja Wasukuma kule Katavi, mpaka nikasema mama yangu, yaani kupeleka ng'ombe, anapeleka ng'ombe kwenye shamba la mpunga, ukimuuliza si majani tu haya, we nani nikakwambia majani? Mimi nilime majani kweli kwa ajili ya ng'ombe? Hata kidogo. Lakini I could understand. Wakati mwingine ni kweli sana alikuwa hajui, lakini najua anajua, ila anataka kuargue tu kesi kulinda wanyama. Kwa hiyo sasa ile kidogo tulihangaika nayo mpaka mwisho tukalazimika kutengeneza a team. Tuliita, ilikuwa inaitwa ni kamati nafikiri ya usuluhisho or something. Mfugaji yumo na mimi mkulima nimo, serikali ipo na mdau wengine wawili watatu wapo. Ikitokea tu mnakwenda hapo. Na wakakubaliana. Kama ng'ombe amekwenda amekula kwenye shamba la mtu, wala msihangaike kupeleka mahakamani, hatuendi. Mwambieni tu amlipe huyo bwana, kama ni gunia tatu ampe tatu, kama ni mbili mbili. Kwa hiyo kidogo ikatupeleka mahali pazuri, tukaanza kuelewana na ugomvi ukapungua. Kwa hiyo mpaka sasa sehemu kubwa hatugombani kabisa. Lakini nataka tu kusema kwamba aka kaeneo ka ardhi na migogoro yake, na kwa sababu inakuwa inagusa wizara mbalimbali, pengine ni vizuri kuona hapa nini hasa kinatakiwa tukifanye ili kusaidia kupunguza magomvi haya, lakini kubwa zaidi kuwapa nafasi wale ambao wanahitaji matumizi ya ardhi ile kwa mambo ya msingi ya maisha. Kwa mimi nadhani kama ni kuinote tutainote, lakini mbele ya safari itabidi sasa tuitupe kwa wanaohusika tuone wanasema nini. Jambo la pili ambalo katika kuzungumza hapa nikaona ukipata nafasi tukasemee kidogo. Shida mimi ninayoiona, unaona kazi yote tunayoifanya hapa tunazungumza namna ya kudili na umaskini wa Watanzania. Sasa Watanzania wako rural vijijini, Watanzania hao wako kwenye miji. Na wakati mwingine ukiwa mjini humu unaweza kuwa unatembea unasema nchi bwana hatuna maskini sisi, tuko vizuri.
We. Toka tu hapa kidogo tunaenda kwenye rural area kidogo, unashangaa hivi kumbe na huku kuko hivi. Unaangalia makazi yalivyo, unaangalia hali yenyewe ya maeneo wanamoishi, unaona there's something wrong. Bado tunahitaji kuweka nguvu kubwa sana, lakini lazima kuredefine tena wapi mnataka tuweke nguvu kubwa kwa kazi kubwa tunayoifanya. Kwa mimi nikasema hili jambo maana nilikuwa nanong'ona nong'ona pale wakati tumekaa. Sema utakwenda taifa hapa, tutakuwa na mikutano, unakwenda mkoani, unakwenda wilayani, kutoa elimu. Sasa hapo natoa elimu kwa kundi dogo sana la wasomi ambao wanahangaika na ajira, lakini unaweza kukuta wengine wako mjini pale, hakuna cha usomi pale, ni family wanaishi na wao katika mazingira ya kimji. Sehemu kubwa kumbe hujafika. Ukitaka kumfikia mwananchi wa Kitanzania, teremka chini sasa, nenda kaanze kuzungumzia jambo hili kwenye kitongoji, kwenye kijiji, kwenye kata. Pale ndio unakuta sasa jamii unayoizungumza, na pale ukienda ndio utaona kwamba hivi wanaposema nchi hii tumepiga hatua kubwa sana, umaskini umepungua, unasema imepungua, mnaangalia wapi? Kija vijijini, mbona tunaona mali bado kidogo yanahitaji nguvu kubwa zaidi. Kwa hiyo nitaomba sana kwa upande wako mama, kwa sababu ndio kiongozi, tusiishie huku juu. Elimu kubwa kabisa tunataka vile vile ifike kwenye maeneo yale ambako ndio babu zetu na bibi waliko. Tuwatumie wale vijana, tuone namna ya kuwabadili. Wakiamka wale itakuwa ndio engine ndani ya vijiji, na kwa hiyo kuleta mabadiliko makubwa. Mijini tutaendelea tu kufanya kwa sababu hatuwezi kulikwepa kwa sababu hapo, lakini nature huku mijini utakuta itakuwa labda ujasiriamali wa hapa na pale, na kitu kama hata kama ni kilimo itakuwa pengine mambo ya vegetables kidogo kwenye maeneo fulani fulani. Na hawa mijini wakitaka kulima kilimo cha kweli lazima watoke nje ili kupata ardhi ya kilimo ya kutosha. Kwa nadhani hili ni jambo tu la kwenda nalo, lakini tuone namna tutakavyojipanga vizuri tuweze kushuka tukawafikia wale tunaowatafuta. Kingine ambacho nilikaona ni vizuri kaligusiwa hapa in the course of mazungumzo, na mlitaja kwamba mahitaji ya infrastructure fulani fulani ili kusukuma kilimo. Kwa sababu barabara zimesaidia sana sana tangu tumefungua barabara hizi. Mimi natoka Rukwa na Katavi kule, wakulima wakubwa mahindi, lakini tulikuwa tunavuna mahindi yanakaa hapo, hata hujui nani atakuja kununua. Baada ya lami kufika ndio tukaona malori sasa yanakwenda huko, kwa sababu barabara ipo. Kwa hiyo kwa mazao yale ambayo tunataka tuyapeleke nje, kwa sababu soko kama alivyotuarifu lipo, lazima tupate facilities kwenye bandari, lazima pawepo na facilities za cold chains kwa ajili ya mboga mboga, nyama, samaki na vitu vingine kama hivyo. Airport lazima napo vile vile tuwe na facility kama hizo. And thank God sasa hivi tuna ndege za cargo, ni swala tu la kuona kama zinaweza zikafanya hiyo kazi, tuwe tunasafirisha moja kwa moja. Lakini ni jambo ambalo nadhani katika kuzungumza lazima tuendelee kuimba sana umuhimu wa kuboresha miundombinu ya usafirishaji ili mazao yaweze kuchukua from one point to another kwa urahisi na haraka. Kwa tunashukuru SGR ilikuwa ni abiria, lakini sasa tunaambiwa sasa na mabehewa ya kusafirisha mizigo na yenyewe sasa yako available. Na kwa hiyo unaweza kukuta kabisa ukifika Mwanza, ukifika Tabora, ukifika Katavi kule, meli na nani train ikifika kule yenyewe inaingiza tu mabehewa tayari, wanajaza mizigo, anaondoka. Kwa utakuta vitu vingi vinaweza sasa vikatusaidia sana wakulima, tukaona hata faida na raha ya kuwa katika taifa kama hili. Kitu kingine ambacho nilikiona hapa, wote tumezama sana kwenye swala la lishe. Na mimi jamani nakubaliana na nyinyi kabisa. Hili jambo lazima tulipe nafasi ya kipekee na tuone kama tunaweza kuwa na vyakula ambavyo ni vya asili, vinapatikana kwa urahisi, vinaweza vikalimika kwa urahisi. Yaani mtu anakula, Wakati bila hata kutambua kwamba anakula nini na kwa nini. Anakula tu kimazoea, lakini mwili wake unakuwa pata chakula chote ambacho kinahitajika. Ndio maana niliposhirikishwa kwenye ule utafiti waliofanywa mahindi, nikasema hii inaweza kutusaidia sana. Lakini bado kuna mboga mboga hizi tunazokula zipo za kutosha. Kwa nadhani hapa ni vijana hawa kwako, tukijipanga vizuri tuone namna kuwafikia watu, kutoa elimu ili tuweze kuondokana na tatizo hili ambalo la ovyo kabisa kabisa. Low productivity, lakini nashukuru kilimo wamejitahidi sana kujaribu kuona namna ya kuongeza uzalishaji, hata kama ni eka yako moja, lakini ikupe chakula ya kutosha. Kwa hiyo kwa kweli, kwa mchanganyiko wa mambo yaliyofanyika pale, unaweza ukasema kwenye mazao mengi kuna ongezeko kubwa la uzalishaji, lakini tunahitaji tuzidi kuendelea na hilo, maana mnataka kulisha Afrika. Kwa hiyo lazima sasa effort ile iendelee na iongezewe zaidi, na maarifa mengine ambayo tunaweza kuyapata huku na kule, basi yote yatubebe tuweze kufanya vizuri zaidi. Sasa thank God kwamba benki ya ushirika imerudi, lakini kubwa kabisa ni ushirika unavyopaswa sasa kufufuliwa huko huko kwenye maeneo yetu ya vijijini, kwa sababu bila kuwaunganisha hawa pamoja, hata kilimo anacholima mtu ana karobo eka, mwingine nusu eka, mwingine eka mbili, alafu ananiambia niende nikanunue hapo, anauliza kabisa, kwani mna mahindi kiasi gani? Mimi na gunia 5. Ebo, nitoe lori kwa ajili ya gunia 5? Haiwezekani. Lakini ushirika ukiwepo pale unaweza ukatusaidia sana kutuunganisha, na madam benki ipo na yenyewe ikiingia pale na mpango wake sasa wa namna ya kusupport wakulima wale, wanaweza kukuta wakawa stable na tukajikuta mambo yetu yanakwenda vizuri. Kwa hiyo nadhani kwa hili ni kukabiliana nalo kupitia wizara, kwa sababu wao ndio wamebeba hili jambo na ndio maana nashukuru kwamba naibu katibu mkuu pale mmoja huyo mlieka naye hapo, yeye ndiye anahangaika na ushirika. Kwa hiyo sasa itabidi tuendelee kubanana sana ili tuwe na uhakika kwamba tunakwenda vizuri. Hilo ni intrigue na kunifurahisha wakati mmoja ni hili ambalo limekuwa raised hapa kuhusu uuzaji wa mazao yetu nje ya nchi. Na bahati nzuri mama wa TAHA akaja na taarifa nzuri sana, nime appreciate. Lakini nimeona kama tumeiacha na hang hewani hivi. Mimi nilikuwa natamani sana, kwa sababu mna katibu mkuu yupo, mna wadau kama hawa na wengine na pasi na wengine, tunapokuja kwenye nane nane kwa mfano ya mwakani, hapo katikati tutafute mkutano ambao utakuwa umejielekeza mauzo ya bidhaa zetu nje ya Tanzania, kwa maana ya Marekani, China, wapi wapi. Tutafute wadau tukae, alafu tujitafutie utaratibu wa namna kuweza kuunganisha nguvu hizo bila kungoja mpaka uende ukafichame kwenye kompyuta mle na nini. Iwe ni kitu kinajulikana kabisa. Ukitaka kupata habari zako za kwenda mahali fulani, tunakaa chama kabisa kwa wauzaji wa bidhaa za nje ndani ya mfumo ambao tunao. Inaweza katukuta tumefanya kazi moja ikawa nyepesi na mkakuta hatuna shida kwamba sasa, maana kama sisi walina asali, mtu akikuuliza mnauza kiasi gani, unaambia jamani, maswali mengine magumu hayo. Kwa sababu kwa nini? Mrinaji mmoja yuko Katavi, mwingine yuko Singida, mwingine sijui wapi. Yani hata namna ya kusema mkusanya asali ile iwe na ubora stahiki inakuwa ngumu sana. Sasa ndio maana tunahangaika, tumeanzisha dudu wanaita Tabedo. Kwa hiyo Tabedo ni itakuwa shirika letu sasa ambalo kazi yake ni kukuza, kuendeleza ufugaji wa nyuki in a systematic way. Kwa hiyo sasa tumeanza kusajili wote wanaojidai ni wafugaji wa nyuki na tujue ana uwezo wa kiasi gani, ili hata mtu akisema nataka tani 10 tu kila wiki. Sasa tani 10 kila wiki, we mzee, unajua nyuki wenyewe wako wapi? Lakini kwa usajili is possible, tunaweza tukairatibu na tukawa na sehemu moja ambayo mnachukua asali mnaweka. Mtu akitaka asali unaambia njoo uchukue tani zako zote zipo.
Kwa hiyo panahitajika level fulani ya organization ili tuweze kufanya kazi yetu iwe nzuri zaidi. Na kwa hili la makampuni, kwa sababu anasema kwa miaka kadhaa mfululizo wamekuwa ni makampuni 25. Tunayo mengi, lakini nadhani hawakujua wanafikaje kupata hizi taarifa. Na jana niliwaambia kwenye kikao kingine kile kwamba nilipokuwa Uingereza, balozi wa Uingereza pale alipata fursa, kwa sababu Mzee Mwinyi, rais wa Zanzibar, alikuwa amekuja Uingereza, akamzindulia sasa mfumo wa kuwezesha Watanzania kujua wapi tupeleke mahitaji yetu upande huo, na wao kule kujua nani huku atakuwa ndio coordinator wa upatikanaji wa bidhaa kutoka Tanzania. Na wameshaanza kufanya, na tunaamini kabisa itatupeleka pazuri sana. Kwa hiyo tukiwa na ka system kama hako, we can do wonders ndani ya muda mfupi sana. Kingine ambacho nilikiona hapa ni hili ambalo vijana wanajitahidi, wako innovative sana katika maeneo mengi. Shida ninayoona mimi, bado hatuna link kati ya ugunduzi wa huyu kijana na center. Anafanya kitu kizuri, mnakiona kabisa meaningful, lakini anahangaika nalo tu. Kwa hiyo anakuja kwenye maonyesho humu na ujanja wake anajitahidi tahidi hivi. It's not easy. Mambo mengine ya ugunduzi ambayo ni makubwa lazima yapate link. Tena serikali inalidaka lile na kusema okay, thank you very much kijana wetu, hili sasa ngoja tulifanye liwe ni la nchi. Basi mnaipeleka kwenye viwanda vinavyohusika, siku mbili tatu mmeshaanza kuzalisha na nyinyi. Kwani unafikiri maajabu mengine yanatoka wapi? Ukienda China ndio utaona kwamba mambo mengine ni ujanja ujanja tu. Akishapata kijana amegundua jambo fulani, wanalidaka, linakuwa la serikali. Yeye anakuwa na uhusiano nalo kwa sababu bado ka royalty na nini na nini. Kwa hata sisi tunaweza tukafanya hiyo kitu, lakini kama ilivyogusiwa, sikumbuki kama ni kikao cha jana au lini, lakini kwamba tufike mahali isiwe tu tunazungumza ugunduzi ugunduzi, tushindanishe hawa wagunduzi, tuone the best ones wamefanya vitu gani na vitu gani na vitu gani. Hivyo tuseme Mr. Government, tunadhani haya ni vizuri serikali ikayafanyia kazi, hata ikibidi sasa kuroll a project ya kutengeneza vitu hivi ambavyo vijana wamekama up navyo. Kuna Uingereza pale nimekuta that's what they are doing. Ushirikiano uko mkubwa sana. Kwa hiyo hata sisi hapa nadhani tunakaweza. Kuna vijana watafarijika sana kuona kwamba mnajali yale wanayojaribu kuyafanya. Lakini haka ka mwisho mama na kilimo ni kile nilichosema tu. Kwa hiyo naomba tusiache. Natamani kuwa na ka secretariat strong ambako katakuwa kana take into account views nyingine hapa nimeziheshimu sana, ili tusikose vitu hivi, kwa sababu kisha toka hapa Pinda naondoka na kwenda zake, yanaishia humo humo kichwani. Hapana, lazima tuone namna ya kuendeleza yale yote ambayo tumekubaliana kwamba hili lazima tuende nalo mpaka tupate mwisho wake. Kilimo najua ataweza. Wadau wale na wapambe wengine pasi na wengine mawazo yao yote mazuri tukiyaweka pale, we can do something. Jamani, baada ya kusema haya nirudie kusema thank you so much. Imekuwa ni kama mazungumzo lakini kazuri sana, na siku nyingine tutafanya vizuri zaidi. Asanteni sana, nawatakia kila mmoja usingizi mwema, na kesho amke salama, tukamalizane huko sasa nane nane. Asante.
Asante sana. Basi tuendelee kumpigia makofi tukimshukuru sana mgeni rasmi wetu. Kusema ukweli, leo kwa vijana Sema kwamba tumekuwa naye na tumetamba naye kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 5. Asante sana mgeni rasmi wetu na mlezi wa ndoto za vijana wengi. Lakini pia napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru wote washiriki wa tukio hili, na najua muda umeenda sana. Kilimo Roundtable pamoja na Climb Up, Uchumi Institute, ANSAF, Mchongo TV, Wizara ya Kilimo na wadau wote wanawashukuru kwa muda wenu na ushiriki wenu katika hafla hii. Tunaamini hii ni safari ya kwanza na tunahakika kwamba itaanzisha nyingine. Niwatakie usiku mwema na shughuli njema tunavyoendelea na shamra shamra mbalimbali za wiki hii ya kilimo Tanzania. Asanteni sana, alamsiki.